Come up next on stage ni mshiriki nambari 53. Jina lake ni Haruni Eustace aka Bush Boy. Make some noise.
Make sure shawty like it when I drill a hole. When I finish, I
Asante DJ. Asante. Mara hii suti na huu mchezo. Haya, twende.
Unaweza ukakuta nikapata tena na kipaji kingine hapo. Ila nakushukuru mwambia DJ apunguze mapema, amekamata mapema sana. Ladies and gentlemen, welcome to the Bigsmile Comedy Show. Suti isimitishe, sina lengo lolote la kugombea ubunge na wala sitachukua fomu. Tumeamua kujitafutia ugali katika staili ya kuchekesha bwana. Na kazi yetu ya kuchekesha basi unadhani ni ngumu? Yaani kikubwa tu tuhakikishe nyinyi meno yenu yanakuwa nje basi. Juzi katika pita pita zangu huko nikaona kuna mbwa anajitafutia chakula kwenye mitaro. Ghafla likapita tena gari la polisi. Mle kwenye gari la polisi kulikuwa kuna mbwa wengine. Sasa waliokuwa wanajitafutia chakula kwenye mitaro wakawa wanalalamika, ah, wenzetu waliosoma wanaenda makazini. Kuna vijana nimekutana nao hapo nje wanasema wanatokea Dar. Jamani vijana Dar weupe. Naangalia mara mbili mbili mpaka mwenyewe nastuka. Nikapata na hofu, mimi si kuoga nini? Na nikauliza, sija kama anatuchanganya maji tunanunua si kwa ajili ya kunywa, kumbe zetu kule Dar ndo wanaoga. Karibuni sana Tanga, Tanga muwe makini. Tanga ndo mkoa pekee kugombana na mtu akikwambia mimi namwachia Mungu, muongo, ngoja naenda kukuroga. Sifa ya pili ya mkoa wa Tanga ni mapenzi, lakini ya mapenzi tuachane nayo sasa, itakuwa kiranga hii. Na usiku mkilala vijana wangu mseme mnatajana majina yenyewe mnaotoka Dar huko. Mapaka ya huko akishakujua jina tu anapiga nyau, anamalizia Bush Boy. Olo eneo karibuni sana Tanga. Kuna vijana wangu wametoka Dar wamekuja kunisupport. Karibuni sana Tanga jamani. Wadada mpo? Kuna dada wengine mafriji yao ya gandishi, mtasamea hata mkinyima namba ya simu pote ile pote. Akitaka kukupa umbea wa mtu anakuuliza mwingine. Wewe shoga yangu vipi mazingira yanaruhusu? Mazingira yanaruhusu tuongee. Mwingine anaenda direct anataka kukupa umbea wa Asha, alafu huyo Asha kumbe naye ndio upo nao. Shoga yangu juzi tulipotoka pale kumbe yule Asha alienda na yule mbaba gesti. Sasa wewe jinsi ya kumsupport uwezi, ulishamweka loudspeaker, kazi yako ni kuguna tu. Mwaya tena alienda gesti amelala mpaka asubuhi. Na inavyosemekana mwaya yule mbaba ana ukimwi. Huwezi kumsupport kwa sababu unapewa umbea wa mtu afu mtu naye upo naye. Juzi kati nimeuziwa dawa ya nguvu za kiume na bubu. Jamani tumechukua dakika 20 mpaka kumuelewa kumbe bubu anauza dawa ya nguvu za kiume. Kila akiniongelesha mwenzake simuelewi. Nikamwambia watanipotezea muda, akamwambia kwamba naondoka. Alipoona naondoka akaona na mimi nitapoteza mteja, akajiongeza kuna vumba lake akalitoa, akanionyesha kwa ishara. Vunja chaga. Kaambia kumbe aliwekeza shilingi 5,000 hapo. Biashara za kutembeza sio poa. Kwa mfano kuna ndugu zetu wanauza njegere. Akitoka asubuhi beseni limejaa njegere, anamudi kabisa kwenda kufanya kazi, unakuta ni mida ya saa 2 mpaka saa 1 pale, anabeba njegere zake, beseni limejaa njegere, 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 jamani njegere, kuna njegere wewe, jamani njegere. Na inafikia wakati anakufundisha mpaka anakupika. Jamani njegere za leo leo hizi, pika kwa nazi, pika kwa mafuta, njegere zinanoga tu, utakula kwa ugali, utakula kwa wali. Sasa ngoja ifike saa 7 7 pale hajapata mteja hata mmoja, mzigo uko vile vile. Jamani nauza njegere. Jamani ni njegere. Yaani nauza njegere. Mwanzo alikuwa anakufundisha mpaka kupika, sasa hivi hakuna tena kufundishwa kupika. Njegere pika vyovyote tu bwana, vinalika. Wanaume mpo? Leo nipo na dada, leo mbona nitakosa namba leo. Mnajua nenda mnatukera, kuna muda mtu unamtumia nauli alafu haji magetoni. Sasa kwa nini umekata hiyo tiketi? Lakini mimi nalaumu sana watu wa mitandao. Sasa hivi teknolojia imekuwa. Ukishamwomba namba Asha kule mtandaoni anajua kabisa Bush Boy kapewa namba ya Asha. Ile siku ya kwanza nikimpigia, mnajua Asha ni mapepe, mniambie kabisa namba ya simu ya mteja unayopiga umepigwa. Shauri zako, ukituma na ya kutolea imekula kwako. Ujumbe, nguruwe ni haramu kwa Muislamu. Hapo umekaaje wanaume? Watu wa mitandao wanatuambia kabisa kwamba hapo umepigwa hiyo namba. Olo kwa olo, thanks to CEO wetu Mr. Buganda. Tumeanza na 10 11 pamoja, tunamaliza nao pamoja. Maana ulivyosema leo finali nikasema tuweza tukampa tukachekeshe magereza kule.
Katika sehemu ambazo naogopa kwenda kuchekesha ni magereza. Namaliza tu level form 4. Show yangu nilifanya pale kwenye kituo cha Malamba pale kwa wanajeshi. Jamani, njaa zitatuua hizi jamani. Jamaa akaniambia tu tukachekesha wanajeshi. Nikamwambia poa, tena kwa dola nzuri tu. Tukakuta wanafanya mazoezi. Tukamwambia jamani, tunaomba dakika 20 tufanye show. Akasema fresh, tufanye show, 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 akasema fresh.